Hizi picha nilipiga wakiwa kwenye maongezi yao.
Da, ina maana hata hii picha Katherina ndo alimpiga Bahati?
Ndiyo, ila nina swali.
Niulize tu.
Penzi linaendelea au ndo lishaishia hapa baada ya kujulikana ukweli?
Kwa nini unauliza hivyo?
Hamna, nimetaka tu kujua.
Hamna haja ya kuharibu siku yetu, twende tukanywe maziwa.
Unakimbia kutoa jibu?
Hapana Teddy, sikimbii chochote, ila nikwambie kitu.
Niambie.
Muda siku zote ndio muongeaji wa ukweli, usijipe stress kuhusu kesho. Tuenjoy leo, ya kesho yatajijua yenyewe.
Okay, ngoja nivae.
Poa, na mimi ngoja nivae nitangulie nikaweke oda.
Hivi Jairus, ulipajuaje huku?
Tulikuja kwenye community health field.
Hivi ndo mnaletwa huku kijijini hivi?
Ndiyo.
Walimu nao wanakuwepo?
Wafanye nini? Wanawaacha wenyewe.
He, sasa hiyo field mnaifanyaje?
Kwanza mnakuja na walimu, wanajaribu kuwapitisha kwenye taratibu zote za kisheria na kuwatambulisha sehemu zote muhimu.
Kama
Kwenye serikali ya kijiji, hospitali ya kijiji na mganga wa kijiji. Alafu wanahakikisha upatikanaji wa malazi. Baada ya hapo wanawaacha. Watakuwa wanakuja kuwakagua kila muda kulingana na field manual inavyowaongoza.
sasa inasaidia nini? Si mngefanyia tu kule kule mjini.
Inasaidia mambo mengi tu, ukifika muda wako utajua.
Na Bahati mlikuwa naye?
Naomba hilo jina tulipumzishe usiku wa leo.
Okay, ngoja ninyamaze, tusije tukaanza safari usiku huu bure. Vipi, unaumia sana na ulichofanya baada ya kujua ukweli?
Teddy, unaweza ukanywa maziwa na kuzingatia table manners.
Sio kuhusu Tebumana, hauna furaha toka nimekuambia ukweli. Ndio maana nataka nijue, unajutia na haya mahusiano mwisho ni leo au?
Sijutii, sababu nilichokifanya nilikipanga na ninakielewa, na hayo mahusiano nilishakwambia muda utaongea, unless otherwise unataka kuharibu hii siku.
Kwani Bahati amekupa nini hasa?
Kwa ushauri wa bure, ukiwa na mimi jaribu kucheza nafasi yako tu, lakini usijaribu kujifananisha na Bahati kwangu, hautaweza kumfikia.
Haya, ngoja ninyamaze.
Utakuwa umefanya la maana.
Wapi tena saa hizi?
Naenda hapo kwa baba Ahadi.
Nilijua tutaenda wote mjini kutafuta dawa zako.
We si unazijua, hamna tatizo, utaninunulia tu.
Haya, kwani huko kuna umuhimu gani hadi ushindwe kwenda na mimi mjini?
Ahadi amekuja, sasa babake aliniita ili tukaongee naye.
Mkaongee naye kuhusu nini?
Umesahau?
Ndo nikumbushe.
Ni kuhusu Bahati, sitaki kabisa mwanangu amalize chuo, halafu aendelee kukaa hapa.
Tatizo ni Bahati au kuna maslahi yako binafsi?
Hivi uniamini kwamba napigania maslahi ya mtoto wetu hapa, au unahisi sistahili kufanya hivyo?
Tufanye yameisha, we nenda. Hayo mambo yako mengine mtajuana wewe na mwanao. Ni mtu mzima yule, siwezi kumfanyia maamuzi. Mtajuana wenyewe huo muda ukifika.
La muhimu ni wewe kumuombea heri tu, sababu kufanikiwa kwake ndio mafanikio yetu.
Amina. Naondoka na gari.
We nenda nalo, si unajua sasa hivi miguu yangu ndio usafiri wangu, bado nipo mazoezini.
Sawa, kuna kingine unahitaji?
Sina kwa kweli.
Sawa.
Karibu mzee mwenzangu. Asante za hapa. Nzuri tu kama unavyotuona, tuko salama, tunamshukuru Mungu. Kwa kweli kama uzima upo ni jambo la kushukuru Mungu. Vipi, tuongozane basi, sababu nilikuwa natoka kidogo naenda hapo mbele mara moja, kuna kitu naenda kuangalia. Nilikuja kumsalimia mtoto sababu toka juzi ulivyonipa taarifa kuwa amekuja, nikaahidi nitakuja. Basi sina amani kabisa, leo ndo nimekuja kutimiza ahadi yangu. Mzee mwenzangu bwana, unadhani hata amekaa basi? Kumbe keshaondoka zake. Hebu twende, mambo mengine nitakuhadithia kwenye gari. Umeshanunua gari? Mzee mwenzangu, nina uwezo huo basi. Ahadi ndo kaniletea. Gari nzuri kweli, inaonekana bado mpya. Ndiyo, ni kwamba alivyoshuka tu Dar es Salaam akaenda kununua aje nayo huku. Alivyofika huku tena ndo kama hivyo, hajakaa hata. Akanipa tu akaniambia itakuwa yangu. Kuzaa kuzuri jamani. Sana, yani saizi mi siwazi ada ya shule ya nani wala nani.
Kila kitu anafanya yeye. Hongera bwana, Mungu amekubariki na dume lako la nguvu. Sisi wengine tumepata kabinti kamoja tu na kakipenda tumesha kapoteza. La muhimu apende mahali sahihi, asije akaokota tu huko limuhuni muhuni akalilea yeye. Ndo maana nampigania kweli kwa ahadi, sababu najua atakuwa mikono salama. Kabisa, si unaona anavyojali kwao? Mtu wa hivi hawezi kukutesea mtoto. Vipi lakini, mi nilijua ahadi hivi alivyokuja tutapata wasaa wa kuongelea yale mambo yetu. Ah, hapana bwana, hii safari yake haikuwa ya kupanga, amenishtukiza tu, ila nina hakika atarudi tena. Ah, sawa, sababu mwenzie ndo kamaliza chuo na hisi wiki ijayo atakuwa hapa. Ah, kumbe sio mbaya, atarudi tu. Sasa hivi nashukuru Mungu huko maisha yamemnyookea, hivyo vimilioni vingapi vya nauli sio shida hata kwake. Wacha bwana. Unadhani mzee mwenzangu, yani sasa hivi sina stress kabisa. Mwanangu kajua kunilea, hapa nawaza tu kuongeza mke wa pili sasa. Mzee mwenzangu bwana, unataka urudi ujana tena? Ndiyo, nataka nitafute kabinti kadogo kadogo kanichangamshe, kanifurahishe, nijisikie tena mwanaume, sababu yule shemeji yako pale nyumbani kashazeeka tayari, karidhika na ananenepa tu. Sio mbaya, si unajua mambo yetu tena wanaume. Mi si mwanaume bwana. He, ulikuwa umelala hadi saizi?
Sasa sina cha kufanya, ningefanyaje?
Amka usome hata vile vitabu bwana.
We ndo nimetoka juzi tu kupambana na mamodule ya kutosha, halafu leo tena nisome? Sitaki kusikia habari ya kusoma kabisa.
Yaani mi kusoma saizi labda habari za udaku tu kwa kweli, lakini kitu kingine sitaki kabisa. Wanasema elimu haina mwisho. Ndiyo tunajua, lakini ina mapumziko. Hamna mapumziko kwenye elimu.
Tatizo letu wa Afrika ndo hatujui kwenda na muda. Sasa hivi ni muda wa kupumzisha hivi vichwa, sababu vilikuwa vinawaka moto.
Hayo ya elimu, we Frenki, kuna kozi fupi pale chuoni zinatolewa. Unaweza kwenda kujiunga sababu labda unapenda shule sana. Nani mimi? Nirudi tena shule? Nikagundue nini labda? Tunajuaje sisi ukute unataka kugundua jinsi ya kubaki kijana sababu vyote vishagundulika. We, hizo nyingine mbwembwe tu, mchawi wa mtaani pesa tu, hivyo vyeti makaratasi, na usipokaa nayo vizuri yatageuka kuwa stresi tu. Vipi Bahati, nyumbani lini?
Nahisi wiki ijayo, nangoja tu nipate ufumbuzi wa hili swala langu, na ninaogopa lisije likawa limezagaa kwenye mitandao, watu wa nyumbani wakawa wameona.
Wala usiwaze kuhusu hilo, mi wadogo zangu ni watundu sana wa mtandao. Ingekuwa limezagaa hivyo, wangesha niuliza.
Ehe, kwani na nyie nyumbani ni lini?
Mi kiukweli sitamani hata kwenda, sababu kwanza hamna wa kumfuata, pili nikienda ile nyumba kila kona nitakuwa namuona yule mzee.
Pole Isa, ingawa itakubidi uzoee tu, sababu bado nyumbani ni nyumbani.
Kweli, ila natamani nipate kijiwe huku, hata nijishikize siku ngapi nifanye hiyo intern. Upate kijiwe, una leseni ya mazoezi wewe? Unatambulika medical board? Mjini hapa hawakupokei bila leseni. Ya kweli hayo? Ni kweli, mi mwenyewe si ndio ulikuwa mpango wangu huo. Nimefuatilia fuatilia nikaona masharti ni hayo hayo. Naona tu heri aka kamuda niende tu nyumbani kusaidia wazee. Kwanza inawezekana nisipate tena muda kama huu maishani. Kweli, lakini kwa nyie wenye wazee wenu nendeni mkawaone, msije mkajutia.
Mi kwa kweli nataka kwenda nyumbani nikapumzike na kila kitu.
Unajua tumeingia muda wote huu na ngoja jamaa atoke anajinyoosha lakini hatoki. Uvumilivu umenishinda. Yupo huyu tukamwamshe?
Hayupo, ameondoka toka jana jioni. Kuna rafiki wa baba yake aliomba akampokea ampeleke kwake.
Kwake wapi?
Mi hata sijahoji sana, kwani nyie hajawaaga?
Aku. Mada ya mwisho tuliyoongelea ni juu ya kuupata ukweli. Hatukuongelea kuhusu safari.
Ukweli gani na kuupata wapi?
Na wewe umesahau, si kuhusu jambo lako.
Alafu hapo ndo mnaponishangaza. Tatizo ni langu, lakini njia za kulitatua mnapanga wenyewe, hamnishirikishi.
Wewe ni mwanamke bwana, na sifa ya mwanamke ni kukaa ndani na kujitunza. Acha wanaume tufanye majukumu yetu.
Hayo ni mambo ya enzi za mabibi zetu, sio sisi, na ndo maana hata tupo shule.
Ndiyo, sasa hivi mambo yapo tofauti, lakini wewe unatakiwa utuamini sisi.
Kwamba tutapigana juu ya hili hadi ukweli ujulikane. Na mishe nyingine huwezi kuzifanya wewe mtoto wa kike. Je, kama tuna plani za kumteka Ibra atuambie ukweli, utaweza wewe?
Kwa watekaji gani haswa?
Sisi wetu amini.
Tuache hizo mambo kwanza, niambieni ukweli, mmefikia wapi? Kuna tumaini lolote la kujua nani alinipiga ile picha?
Dalili zipo nzuri tu, sema hazitaki haraka.
Zipi?
Tulia mama, yajayo yanafurahisha. Siku si nyingi tutamjua adui yetu.
Ndio mniambie mtajuaje? Hivi mnajua mimi ndo victim hapa, msijikute mnanificha ficha kama mtoto hapa kinachoendelea.
Habari njema ni kwamba kuna mtu anaujua ukweli na ameahidi kutuambia ndani ya siku hizi.
Nani? Niambieni kweli nimjue, labda atanionea huruma akaniambia hata leo. Niambieni kweli.